HATMA ya Sabaya kujulikana Agosti 12. Mashahidi 11 wa upande wa Jamhuri katika kesi ya jinai namba 105 mwaka 2021 inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili wamekamilisha kutoa ushahidi wao leo Agosti 11 tangu alipoanza kutoa ushahidi huo Julai 19 mwaka huu katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha. Constable James ndiye shahidi wa 11 aliyekamilisha kutoa ushahidi wake leo mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Odira Amoro. Miongoni mwa watu waliotoa ushahidi katika kesi hii ni Bakari Msangi, diwani wa kata ya Sombetini, ambaye pia ni mlalamikaji katika shauri hili, pia akiwa ni shahidi namba 6 wa Jamhuri kuhusu tukio lililotokea katika duka la Shahidi Store linalomilikiwa na Mohamed Saadi. Mbali na mashahidi hao, Jamhuri imewasilisha mahakamani hapo vielelezo 8 ambavyo vitatumika katika ushahidi wao. Baada ya Jamhuri kufunga ushahidi wake, hakimu wa mahakama ya hakimu mkazi Arusha Odira Amoro akatoa maamuzi kwamba Agosti 12 mwaka huu mahakama hiyo itatoa maamuzi yatakayoamua ikiwa washtakiwa wana kesi ya kujibu ama la. Katika kesi hiyo, Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili ambao ni Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Mbura wanakabiliwa na mashtaka matatu ambayo ni unyang'anyi wa kutumia silaha, wizi wa kutumia silaha, makosa ambayo walikana kuyatenda. Mapema katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha, pingamizi lililowekwa na upande wa mawakili wa utetezi juu ya kupokelewa kwa vielelezo vitatu vilivyoletwa na shahidi wa 11 upande wa mashtaka limetupiliwa mbali. Uamuzi huo mdogo umetolewa na hakimu mkazi mwandamizi anayesimamia shauri hilo la jinai namba 105 la mwaka 2021 Odira Amoro. Kufuatia maamuzi hayo, mahakama imeridhia ombi la shahidi wa 11 katika kesi hiyo Constable James la kupokea picha mnato 5, barua ya majibu kutoka kwa kamisheni ya uchunguzi pamoja na cheti kimoja. Constable James ameonyesha mahakamani hapo picha zinazoonyesha sehemu za uso wa Bakari Msangi ukiwa na alama zinazoashiria kuwa alipigwa. Itakumbukwa kwamba kesi hii ilifunguliwa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha Julai 16 mwaka huu na kuanza kusikilizwa mfululizo tangu Julai 19 mwaka huu hadi hivi sasa. Washtakiwa wamerejeshwa rumande kutokana na kesi inayokabili kutokuwa na dhamana.